Misenyi oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nianze kwa kuungana na majirani zangu wananchi wa Misenyi kuendelea kukaribisha katika mkoa wa Kagera. Tunakushukuru sana, ziara yako katika mkoa wetu inatupa uhai mpya, na tunaona kote ambapo unapita unatatua changamoto na kuhakikisha tunaendelea kujipanga vyema katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tumkaribishe tena katibu mkuu wetu, na naomba nianze, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na yale ambayo uliagiza ukiwa mkoa wa Kigoma. Nimesimama mbele yako kuthibitishia kwamba maelekezo yote ambayo uliyatoa ukiwa mkoa wa Kigoma, Wizara ya Ujenzi tumeanza kuyafanyia kazi. Ipo swala la fidia kwa barabara ya Mabamba Kibondo, lakini pia kuhakikisha mkandarasi ambaye anajenga Kasulu Town Link analipwa ili ujenzi wa barabara ule ukamilike. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Ujenzi tunakuhakikishia maelekezo uliyoyatoa ikiwemo kukamilika kwa barabara ambayo inaunganisha mkoa wetu wa Kagera na Kibondo inakamilika. Tunakuahidi kufika mwezi wa 10 barabara toka Kagera mpaka Kibondo itakuwa imeshakamilika, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Lakini vile vile barabara nyingine ambazo ulitoa maelekezo na commitment ya wizara kwamba kufika mwezi wa 3 mwakani barabara zitakuwa zimekamilika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tutakuhakikishia hilo, tutalisimamia ili kuhakikisha zinakamilika ndani ya muda. Naona mambo mengi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Nkenge ni mengi kiasi kwamba hata muda ambao umepewa haukutosha. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa mchapakazi na inaonyesha ni jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 inapotekeleza vile ambavyo tuliahidi katika ilani. Hongera sana Mheshimiwa Kyombo. Na mimi nikuahidi na taa ambazo umekuwa ukiziomba wizarani kwa ajili ya hapa Kyaka, Bunazi pamoja na Mtukula, tuko mbioni katika manunuzi ili kuja kufunga taa Kyaka, Bunazi pamoja na kule Mtukula. Yale ambayo nilitakiwa kuyaeleza Mheshimiwa Kyombo ameeleza vizuri, ikiwemo shukrani kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6. Ameshukuru kukamilika kwa daraja la Kitengule ambalo lina mita 140 na kilomita 18 za lami ambazo ziligharimu serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 bilioni 25. Barabara hii imekamilika. Naomba tupigie makofi mafanikio haya, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile Mheshimiwa Kyombo akakukumbusha kwamba tunadaiwa advance payment kwa ajili ya barabara ya Kitengule Junction mpaka Bunazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ni sehemu ya maelekezo ambayo umetupatia wizara kwamba kule ambako umepita barabara ambazo zinasubiri advance payment tufanye haraka, wakandarasi wapate fedha ili ujenzi uweze kuanza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuahidi na hili ngoja tulichukue, tuwasiliane na wenzetu upande wa hazina ili wafanye haraka ili barabara hii iweze kuanza, kwa sababu imesubiriwa muda mrefu hii ya Kitengule Junction Bunazi. Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Misenyi na Bukoba vijijini zinaunganishwa na barabara ya kutoka hapa Kyaka kwenda Katoro mpaka Kyetema. Kwenye bajeti hii ambayo tumeanza kutekeleza mwezi uliopita ya mwaka 24/25, Mheshimiwa Katibu Mkuu, barabara hii wananchi wa wilaya ya Misenyi na kule Bukoba vijijini wameisubiri miaka mingi kweli kweli, lakini serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye bajeti hii tutaanza kujenga barabara hii kuanzia Kanazi kuja Katoro mpaka hapa Kyaka. Kwa tunaanza na kilomita 10 Ikiwemo ujenzi wa daraja la pale Kelebe, daraja kubwa ambalo linahitaji mabilioni ya pesa, lakini tayari Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani, Wizara ya Ujenzi tuko katika manunuzi ili mkandarasi aanze na ujenzi utaanza kabla ya mwezi huu mwishoni. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini kulikuwa kuna hitaji ambalo Mheshimiwa Kyombo amefuatilia kwa nguvu zote kufungua barabara ya Mtukula Minziro. Tayari tumeshafungua kilomita 6 na mkandarasi yuko site anaendelea na kazi ili tuweze kufungua barabara yote ya kuanzia Mtukula mpaka Minziro. Lakini vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna barabara ya Nyabihanga Minziro eneo korofi, na lenyewe wakandarasi wako site kwa ajili ya kudhibiti hayo maeneo korofi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lilijitokeza swala la fidia, Mheshimiwa Mbunge amelisema na kwamba ni ahadi ya muda mrefu, lakini kabla sijazungumzia fidia naomba nizungumzie jambo kubwa lenyewe, na kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, hii ni barabara network ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwenye bajeti ya serikali ili kukarabati barabara hii na kuijenga kama mpya, kwenye mipango ndipo mkawekea X. X ziko za aina mbili, kuna X nyekundu na kuna X ya kijani. Sasa wewe ambaye una X nyekundu, maana yake ni kwamba wewe umevamia barabara. Mwenye X ya kijani, na maana sisi tumekuvamia wewe, unastahili fidia. Kwa hiyo niwaombe wananchi, majirani zangu, haya tunayapanga kwa sababu ya maendeleo. Tunahitaji mkoa wetu upate miundombinu ikiwemo ujenzi wa airport ya Mkajunguti, barabara ya njia nne ambayo tumeanza kujenga pale Bukoba, meli kubwa ya mizigo inakuja, lakini ikiwemo kukarabati barabara hii kwa viwango kutoka Mtukula kuja hapa Kyaka, na kule upande wa Karagwe tayari mkandarasi yuko site, tunaunganisha wilaya ya Karagwe na kule Benako. Kwa hiyo niwaombe, fidia najua ni muhimu, lakini pia tuangalie picha kubwa na faida kubwa ambayo tutaipata katika kupanua barabara hii na kuijenga kwa viwango vikubwa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, swala lingine ni eneo la barabara kuu inayotoka Mtukula kwenda Bukoba mjini. Hii ni barabara ya Afrika Mashariki. Kuna wananchi ambao nyumba zao ziliwekewa alama ya fidia. Kwa hiyo na hili zoezi Mheshimiwa Katibu Mkuu nalo limechukua muda. Tukuombe sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu umefika, tunakutwisha mizigo yote kama baba yetu mtendaji mkuu wa chama, lakini tuna imani haya yote unayaweza, yako ndani ya uwezo wako.